Karibu mtazamaji, Bwana Yesu Kristo asifiwe, katika mwendelezo wetu wa kipindi chetu cha umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Katika mwendelezo kipindi chetu kilichopita tulikuwa tumemalizia ile sehemu inayosema kwamba tunayo vita, na hii vita ili kuipigana vyema ni lazima ujae Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayemjua vyema adui yetu ambaye ni mkali, wala nguvu yake usije ukafikiri ni ya kudharaulika. Shetani ana nguvu sana. Yesu hakuja kucheza mchezo hapa, lakini alikuja kupigana vita ngumu sana. Kumbuka aliweza kuwashawishi theluthi ya malaika mbinguni, na wewe ndio unaenda kupigana naye. Huna ujuzi, yeye ni malaika na majeshi ya malaika wakubwa wakubwa wako wanapambana na wewe ili uweze kumshinda. Na wewe uko upande wa kushinda, ujae Roho Mtakatifu. Ndio sababu Yesu akawasisitizia kwamba wasiende vitani. Kwenda kuwavuta watu kutoka kwa shetani kuja kwa Mungu ni vita. Wasiende vitani bila kujazwa Roho Mtakatifu, wasubiri wangojee. Na kweli walikaa siku 10 wakiomba, maana Roho Mtakatifu alikuwa anangojea kuja kwa wakati wake. Na ulipofika tunaona Roho Mtakatifu akishuka, na saa ile ile maisha ambayo yalikuwa jangwa, yalikuwa ni wamemkana Yesu Kristo, wamemkimbia wakati huo katika mateso. Siku ile aliposhuka Roho Mtakatifu walisimama kwa ujasiri usio wa kawaida, walikuwa na nyuso za simba kupambana na yale yaliyokuwa mbele yao. Na tunaona watu 3,000 siku ile ya kwanza baada ya Roho Mtakatifu kushuka kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Shetani akaachia nafsi 3,000 kwa siku moja kuweza kujiunga na ufalme wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amekuja akageuza shamba lile ambalo lilikuwa ni jangwa likageuzwa kuwa msitu wa matunda na miti mizuri ya matunda ya Mungu. Na nia ya Mungu ni kwamba kila mtu azae matunda na hayo matunda yaweze kudumu. Yohana 15 mstari wa 16 unaweza ukasoma pale na ukaona hiyo. Yohana 15 mstari wa 16, unasikia linavyosema neno hapa, linasema mtu asipokaa ndani yangu, mstari wa 16, samahani, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaita kwa kusudi maalum kuwafanya ili nyinyi mkazae matunda, na hayo matunda mtakayozaa yakae. Na mwanzo pale Yohana 15 pale mwanzo anaposema nyinyi ni mzabibu na kila tawi ndani yangu lisilozaa hukatwa likatupwa motoni. Ili usikatwe mtu wa Mungu, zaa matunda. Ili uzae matunda mtu wa Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Na ukijiangalia maisha yako ukajikuta kwamba huna kitu, kumbuka uko hatarini kukatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama wewe maisha yako ni jangwa, hayana kitu, Roho Mtakatifu ndio unayemhitaji. Roho Mtakatifu ndio unayemhitaji. Isaya 32 na mstari wa 15. Isaya 32 mstari wa 15 linasema maneno yafuatayo. 32:15. Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Kutoka ujangwa kuwa shamba lizaalo sana, kuwa msitu kwa ajili ya uzaaji na shamba ambalo ni zuri lenye rutuba. Wewe ndivyo maisha yako yatageuzwa. Usiogope umejikuta kwamba wewe ni jangwa kabisa, hakuna chema kilichoko kwako, hakuna zuri lolote. Usiogope, Mungu amekuweka na amekuwekea kitu kizuri cha kustawisha hayo maisha yako, ambayo ni Roho Mtakatifu. Ataondoa kiu ya pombe, ataondoa kiu ya madawa ya kulevya, ataondoa kiu ya kuua watu, uchawi na chochote kile unachokiona katika maisha yako, uuaji.
Ye ataondoa, badala yake ataweka roho njema ya kumtii na kumwishia Mungu. Na unapoangalia vipaumbele vyako, ni nini ambacho unakiona wewe kujua kwamba uko upande wa Mungu au upande wa shetani? Unaangalia kile kinachokufurahisha wewe ni nini? What is it that excites you? Hupendi maombi, hupendi ibada, hupendi ndugu, ila kinachokufurahisha wewe ni mpira, ni TV, ni simu, ni usengenyaji. Unajua kabisa kama hivyo viko kwako, haupo upande wa Mungu, wewe ni wa upande mwingine. Tamthilia unaweza ukaisema vizuri kuliko inavyoonyeshwa kwenye TV pale. Mitindo ambayo bado hata haijatokea bado wewe ndio inayokuvuta. Unaona? Sasa yakijaa kwako unajua kwamba umeshatekwa na adui, na yeye anapiga makofi kwa furaha akijua kwamba amekupata. Lakini wewe kama ni mtu wa mbinguni, wewe ni mtu wa mbinguni, maisha yako unaona yanachofurahia ni kumjua Mungu, kuzama katika Mungu, ni maombi, ni ibada. Basi unajua sasa, ongeza gia nyingine, jaa Roho Mtakatifu ili unapopigana silaha zako iweze kuwa sawasawa, yenye nguvu ya kumharibu yule adui. Roho Mtakatifu ameshakuja, Matendo 2:17 na 18, aliahidiwa kule katika Agano la Kale, na zama hizi za Pentekoste wakawa wamejawa Roho Mtakatifu. Ndipo walipowasema kwamba nyinyi mmeelewa, akasema hapana, ni lile lililoahidiwa na Mungu katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 17 na 18. Na yeye huyu Roho Mtakatifu ndiye amiri jeshi katika vita hii, na unapokuwa upande wake wewe ni wa kushinda. Na vita sio ya lele mama, ni vita kweli kweli. Ujitahidi kama Efeso 6 inavyozungumza mistari ile ya 10 kuendelea mpaka 19 kule, kwamba uvae silaha zote. Moja wapo ya kuvaa silaha ni Roho Mtakatifu. Anasema hata ukiwa mjinga utapotea katika vita hii, Isaya 38 mstari wa 8. Na Roho Mtakatifu anapokuja anatusaidia safarini, yeye atatusaidia safarini. Kwa hiyo yeye ni msaidizi, tusaidia safarini. Yeye ni mwalimu, Yohana 14 mstari wa 26. Mwalimu atatufundisha. Yeye ni mwalimu, atatukumbusha hata yaliyopita huko, katika magonjwa, katika majaribu, ukiwa umeangushwa chini, yani umevunjika moyo, ukiwa na shida, Roho Mtakatifu atafanya. Siku moja nilikuwa nikiwa nafanya kazi ambayo nilikuwa nafanya miaka ya nyuma, nilifika mahali tulikuwa tunahitaji mafuta kwa ajili ya kujaza chombo ambacho tulikuwa tunahitaji tuendelee na safari, na yule bwana mwenye ufunguo za kujaza mafuta alikuwa hajui zilipo. Nikamwambia, Deo, wewe si unaye Mungu? Ndio. Basi mimi na wewe shikane mikono tumuombe Roho Mtakatifu atuonyeshe mahali funguo zilipo. Najua tulishikana mikono tulipomaliza kuomba hivi, nikamwachia haraka tu, nikaenda moja kwa moja mpaka kiti chake alichokuwa amekaa pembeni yake, kati ya kiti chake na cha abiria pale, nikatoa funguo kama vile nilikuwa najua mahali zilipo. Ilikuwa kuwaje sijui, lakini baada ya kuomba, kumwomba Roho Mtakatifu, jamani, Roho Mtakatifu ni mzuri, nikampa funguo, tukafurahi, tukambariki Mungu kwamba anaweza. Roho Mtakatifu anapokuja anatuongoza kututia kwenye kweli yote, tena anatupasha yale yanayokuja. Maana yake ni kwamba wewe hauko tena gizani. Wenzako unapofanya kazi zako, kwa mfano wewe ni mfanya biashara, wewe unajua kitu gani cha kwenda kuweka katika duka lako na sio kwa kuigiza wengine. Roho Mtakatifu anatumika katika, ndio. Roho Mtakatifu atakufundisha hata kwenye mtihani. Anasema utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, ifuate, au tuandike pale, utasikia sauti nyuma yako ikikwambia jibu ni hili, andika. Kwa hiyo mpendwa, hebu jitahidi kumfanya Roho Mtakatifu mmojawapo wa mwenzako katika safari hii. Letu sisi ni kumtii tu anapotoa maelekezo yake, na usipuuzie huu ushauri tunaokushauri, ni kwa faida yako. Maisha yako hapa duniani yawe ya faida kwa aliyekuweka, uwe wa faida kwa wale wanaokuzunguka, umpate huyu Roho Mtakatifu.
Ndio utakuwa unafanya kitu mwafaka kwa wakati mwafaka kwa mtu mwafaka. Fanya usiweze kuipita nyumba ya mtu ambaye ndani yuko ameshaweka kitanzi tayari kwa ajili ya kujiua. Kwa nini? Roho Mtakatifu atakuhimiza. Unaona tu huwezi kuipita hii nyumba mpaka uingie uweze kuwasalimia, na unapoingia unamkuta mtu, unaongea naye maneno ya uzima, Roho Mtakatifu anayaleta, alafu baadaye anakuambia, unaona kitanzi hiki nilishajiweka tayari kwa ajili ya kujiua kwa sababu ya kukosa tumaini katika maisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakupa akili, atakupa maarifa atakayoiokoa nchi na dunia. Kwa mfano Yusufu. Yusufu kule Misri akapewa ndoto, akapewa tafsiri, akapewa cha kufanya na akaokoa sio Misri peke yake, lakini hata kwao kule ambapo baba yake alikuwa na ndugu zake, vikaweza kuwaponya na dunia ya wakati ule ikaponywa. Na kwa hiyo kwa sababu ya Roho Mtakatifu tunamhitaji. Ndiye aliyefanya hivi na hata leo anapenda kufanya haya. Unafikiri hakuna njaa inaweza ikaja hapa duniani ambayo itahitaji mtu mwenye hekima ya Yusufu? Tunamhitaji, labda kwa njia nzuri au kubwa zaidi. Tunamhitaji Roho Mtakatifu leo kuliko wakati mwingine wowote. Na je, tumpateje sasa Roho Mtakatifu? Cha kwanza, uwe umeokoka. Yesu ni Mwokozi wako, amekusudia kwa moyo wako, umekusudia kwa moyo wote kuikimbia dhambi na dalili zake zote. Kama ni hivyo, wako watu ambao saa nyingine ukiwaambia wokovu anakujibu maswali, anakujibu vizuri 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 vizuri. Nini? Anakinga dini yake. Mpendwa, dini tumezikuta tu hapa duniani, tutaziacha hapa. Je, utaingia kule? Na Roho Mtakatifu ajaye katika maisha yako, weka dini pembeni. Usiigize kunena kwa lugha kama wengine wanavyojaribu, ili uendelee na sigara yako na viroba na vitu vingine. Hasara utakayoipata ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeshakueleza kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu. Baada ya kuokoka, kitu cha pili unapaswa uwe na hamu na kiu, kama tulivyosema pale nyuma. Ndicho chombo, ndio ufunguo wa kumpokea Roho Mtakatifu, hamu na kiu. Na kitu cha tatu unachopaswa kufanya ni uombe. Muombe Baba. Luka 11 mstari wa 11 mpaka wa 13 inasema hivi: maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa hiyo endapo sisi tunakuwa na mashaka na tashwishi na kutokumwamini Mungu ya kwamba atatupa Roho Mtakatifu, tu kitabu cha uzima. Usiponena, hasara ni ya kwako wewe, na Mungu atabaki Mungu, atainua mawe yanene kwa lugha. Wewe ambaye unachukia kunena kwa lugha, wako wanaokasirika wanasema, kwa nini unaisema lugha tusiyoielewa? Basi haitaki, anajiengua. Hapana, usijiengue, lakini ipokee lugha hii ili iweze kukusaidia wewe. Maana kuna faida nyingi. Katika kipindi kitakachofuata tutaingia katika kujua faida za kunena kwa lugha. Hii kunena kwa lugha ni nini? Maneno tusiyoyaijua. Unaponena kwa lugha haijakusudiwa kwa ajili ya wewe kuelewa au mtu mwingine, lakini ni kwa faida ya rohoni, kwa ajili ya roho yako. Sasa mimi nataka kwenda kuomba, na niombe na wewe ambaye unasema mimi sijaokoka, natamani kuokoka. Kuokoka ni nini? Ni kujijua kwamba ni mwenye dhambi na kwamba uko njiani kwenda motoni, na uko njiani kwenda motoni, na umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kumkaribisha moyoni kama nitakavyokuongoza. Sema na mimi sala hii, sema: Mungu Baba, Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, dhambi zangu zimenitenga na wewe, na ninaomba Mungu unisamehe dhambi zangu, na ninamwamini Yesu uliyemtuma kwa ajili yangu, namkaribisha moyoni mwangu awe Mwokozi wangu kuanzia leo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandika katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kunifanya mwana wa Mungu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Sasa mtu wa Mungu, kama umefanya hiyo sala pamoja na mimi, wewe sasa ni mteja mzuri wa Roho Mtakatifu. Tutaomba pamoja kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Hitaji kungojea, amini tu kwamba Baba ambaye unaenda kumwamini anakupa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, tuma wako, watumwa wako, o Bwana, wamekugeukia, wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana, wengine walishaokoka muda, lakini bado hawajapata nguvu hii ya kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, ishara ya kunena kwa lugha. Sasa Bwana, ninaomba uwajaze sasa. Tunapokea Mungu Baba Roho Mtakatifu kwa imani. Nampokea Roho Mtakatifu kwa imani. Na wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, unayenitazama, sema kwamba nampokea Roho Mtakatifu kwa imani. Asante Mungu kwa kunijaza Roho Mtakatifu, na anza kunena ile lugha itakayokutokea wewe. Kama utasikia neno lolote, saa ingine ni silabi moja tu, sema hiyo hiyo, iseme hiyo hiyo kadri muda unavyoenda na unavyoendelea kuomba, basi Mungu ataongezea hiyo lugha, itaenda kuongezeka. Wengine wanaanza kama mtoto mdogo, anaanza da da, wengine baba, wengine mama, lakini mwingine anasema kabisa. Mungu ataweza kujaza hiyo lugha. Ni muhimu sana kama tutakavyoona katika vipindi vinavyofuata. Mungu akubariki. Ninaitwa James Nko, jina langu James Nko, na namba yangu ya simu 0688688882. Narudia namba 0688688882. Mungu akubariki.